Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Karibuni tusikilize neno la Mungu.
Somo la Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya 5. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Zangu katika Kristo, tuko hapa kwa ajili ya kazi hii kubwa tunayotaka kuianza leo, ujenzi wa nyumba ya mapadri. Lakini kama tulivyosema kule kanisani, sisi hatuna uwezo wa kufanya mradi huo mkubwa namna hiyo. Lakini tumeanza tangu kwenye misa takatifu kuomba msaada wake. Ye aliye chimbuko la baraka na ufadhili wote atusaidie ili tuweze kufanikiwa katika ujenzi huu. Na hapa tena tunaendelea na kuomba baraka yake, tukiwa tunatambua kwamba hapa sisi tuko kama ilivyo udongo hapa, hakuna chochote, hakuna chochote. Tunaanza katika utupu na tunaanza kuomba msaada wake tukiungama udhaifu wetu kwamba bila yeye sisi hatuwezi, lakini pamoja na yeye tutaweza sana, tena sana, tena sana. Ndio maana na hapa tena tunaendelea kumlilia yeye amimine baraka zake. Tumetoka katika ile altare takatifu pale ambapo ni chimbuko la neema zote, maana ni pale ile sadaka ya ukombozi wetu inatolewa tena na inakuwa tena upya. Lakini tumekuja hapa, tunaendelea kumwambia sisi kweli ndivyo tulivyo. Waingereza wanasema ni tabula rasa. Yaani sasa hivi hatuna chochote, lakini pamoja na yeye nyumba itajengwa hapa, tutaiona tukiwa mbali inapanda kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunaanza kwa imani hiyo, na sasa tunasali sala ya kubariki eneo. Kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ndugu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tupo mahali hapa tunapotaka kujenga nyumba ya mapadri, ili kabla sisi kuanza shughuli yoyote ya ujenzi huu, kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo la kujenga nyumba ya mapadri tunayofanya leo kwa utukufu wako na utukufu wa kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote iendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba ubariki eneo hili. Tunapopenda kujenga nyumba ya mapadi, ili lipate baraka yako tangu hapa mwanzoni kabisa, na maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hawa mapadri wako, wahudumu wako waweze kupata mahali pa usalama na heshima kwa ajili ya kuishi na kuwahudumia watoto wako wa maeneo haya. Tunakuomba wabariki wajenzi wote, bariki pia na wafadhili wote wa nje na ndani watakaoshirikiana nasi katika kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Waimbaji, nyimbo za kuomba msaada wa Mungu.
Tumeuona wema wako Bwana Mungu. Ni wema, ni pendo, kupokea, ni wema, ni pendo, kupokea. Tumeuona wema wako Bwana. Umetuonyesha mapito yenye haki. Kupokea, pokea sifa na shukrani zangu. Ni wema, ni pendo, kupokea, pokea sifa na shukrani zangu.
Tunawabariki sasa, tunambariki mjenzi mkuu pamoja na wasaidizi wake, na pia vyombo vya kazi vinabarikiwa. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi.
Ee Mungu Mwenyezi, wewe unayebariki vitu vyote, tunakuomba upende kuwabariki hawa wajenzi wetu. Fungeni mikono. Hawa wajenzi wetu watakaokuwa wanafanya kazi hii, ili uweze kuwajalia neema, baraka, pia wajalie utambuzi wa kuweza kufanya yale yote kisayansi, ili yale watakayokuwa naumba mahali hapa yatangaze ukuu wako na pia yatangaze uzuri wako. Bariki pia na vyombo hivi vya kazi watakavyokuwa wanavitumia, vyobakize daima katika hali ya usalama. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Acha, lakini haya, tunapiga wapi jembe? Ni wapi tunapiga jembe? Asha, ni hapa. Sasa tukiwa tunaweka matumaini yetu yote kwa Mungu, tukishirikiana pamoja naye daima. Kwa jina la Kristo tunasema nyumba ijengwe. Makofi na vigelegele. Tunakaribisha maneno mafupi.
Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Abel Kileo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Lunguo Construction ambayo inafanya kazi za majengo pamoja na barabara. Nashukuru sana parokia hii kuniamini na kunipa kazi hii, na waahidi kuwatendea mlichokitamani kukiona. Na nitajenga jengo hili kushirikiana na jimbo hili pamoja na usharika huu kwa jinsi ambavyo mtakavyokuwa mmetuletea vifaa kwa muda mfupi iwezekanavyo. Na
Sisi tukiwa na mafedha yote tukamimina kwako kila wakati unapohitaji vifaa. Je, utatukabidhi nyumba baada ya muda gani?
nitakabidhi nyumba kwa miezi 18.
Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi tunamshukuru tena Baba Askofu kwa ibada ya Misa Takatifu kwa ajili ya kuombea ujenzi wa nyumba hii ya mapadri, lakini tunamshukuru pia kwa baraka yake kwa hili eneo ambalo nyumba ya mapadri itajengwa. Basi mimi nipende kuwaomba kila mmoja wetu kama Baba Askofu alivyotuasa kule kanisani, basi tusali, tumtangulize Yesu mbele, alafu na sisi pia basi kama tukishirikiana, basi jambo hili litakuwa rahisi na tutaweza kulimaliza pia kwa wakati. Hivyo niendelee kuomba tena ushirikiano wenu kwa pamoja, kamati tendaji, kamati ya ujenzi na waumini wote wa parokia hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Uru tunaoishi hapa na wale tunaoishi kule mikoani, basi niombe tuendelee kushirikiana. Jambo hili ni kubwa, lakini kwa wingi wetu na hakika litakuwa ni dogo sana. Tumeshamtanguliza Yesu, tunaamini kwamba tukiwa naye kazi hii itamalizika kama tunavyotamani na kupenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa kutuendeshea zoezi hili.
Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida siku zote, kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu. Bikira Maria mama wa Kanisa, Mtakatifu Yosefu mlinzi na mwombezi wa Kanisa Katoliki, Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Siku njema na kazi njema. Mwaka mpya, mwaka mpya 2025. Asanteni sana.